Mtu atume meseji kwa njia ya simu, na kama utakuwa na swali kwa vipindi vyetu vitakavyokuwa vinaendelea, unaweza ukatuma swali lako kupitia namba ifuatayo 0762 31 08 08. Ikiwa wewe unatufuatilia ndani ya mtandao wa YouTube na uko mbali, tumia hiyo namba katika kutuma hoja zako kulingana na kile unachokitazama kwenye mtandao. Lakini pia iko njia nyingine, unaweza ukatoa swali lako kwa njia ya maandishi na ukaandika karatasi na ukatuletea swali lako mezani hapa. Lakini njia ya tatu, unaweza ukaja moja kwa moja live na ukauliza swali lako likajibiwa hapa mezani bila kusubiri muda. Kwa hiyo ziko option tatu, ziko njia tatu ambazo tutakuwa tunatoa nafasi namna ya kuuliza maswali katika kujifunza. Hatuhitaji kumkaririsha mtu, isipokuwa tunahitaji mtu aulize maswali na ajifunze juu ya kile tutakachokuwa tukijifunza hapa. Hivyo kwa sababu ya muda na kwa sababu ya wakati, tutakuwa na vipindi viwili kwa juma hili. Kila tutakapokuwa tukisimama, tutasimama kwa vipindi viwili. Kwa hiyo wewe uliyeko mbali hujachelewa kusogea mahali hapa kwa ajili ya kutufuatilia. Lakini pia wewe uliyeko mbali na unatumia mitandao ya kijamii, nenda kwenye mtandao wa YouTube, unaweza ukaandika Nitume Mimi TV. Andika Nitume Mimi TV, utakutana na hiki tutakachokuwa tukikijadili hapa. Kwa hiyo unapoandika Nitume Mimi TV utakutana na TV yetu, basi utajifunza hapo mambo yote tutakayokuwa tukifundisha katika juma hili na katika majuma mengine na sehemu zingine. Kwa hiyo wapendwa watazamaji na wasikilizaji na wale wote mnaonifuatilia katika mitandao ya kijamii, ni muda sasa tunakwenda kuanza vipindi vyetu vya mkutano huu. Nikupende tu kukukaribisha kwamba hujachelewa na uweze kusogea kwa ajili ya kufuatilia kile kinachoendelea. Narudia, wewe unahitaji kufuatilia katika mtandao wa kijamii, andika neno Nitume Mimi TV, utakutana na ajenda zetu zote. Kwa hiyo kwa nafasi hii sasa, na kwa sababu mkutano umekwisha kufunguliwa kwa ombi, nipende kumkaribisha mtumishi wa Mungu aliyejiandaa kwa kipindi cha kwanza, ili sasa nawe mtumishi, nawe uliyeko mbali uweze kufuatana nasi katika mkutano huu. Yako mambo mengi pia yamekuwa yakiendelea, tunahitaji kujifunza. Inawezekana wako wengine wanahitaji kuwa na daftari na kalamu kwa ajili ya kufuatilia hatua. Tunasema mikutano yetu tutaiendesha kwa mfumo wa darasa, na mfumo wa darasa lazima kuwe na maswali na majibu, lazima kuwe na mwalimu na mwanafunzi. Hatutahitaji kumkaririsha mtu, tutahitaji mtu mwenye hoja pale panapomchanganya aweze kutuma swali lake kwa mujibu wa njia nilizozitaja na atajibiwa. Na ikiwa unahitaji pia kufuatilia, unaweza ukasogea hapa, pia kuna daftari na kalamu utapewa kwa ajili ya kuendelea kuandika, kujifunza zaidi juu ya kile kitakachokuwa kikihubiriwa mahali hapa. Kwa hivyo mara baada ya kutoa utaratibu huo, nipende sasa kumwinua mtumishi mchungaji Amos Celestini kwa kipindi cha kwanza ambacho ataenda kutuletea somo la neno la Bwana. Na mtumishi wa Mungu, karibu.
Naam, ndiyo. Kwa hivyo lazima tujifunze kwa makini na tufuatilie kile kinachoendelea. Kwa hiyo wewe unatufuatilia katika mtandao na YouTube, andika Nitume Mimi TV, utakutana na taarifa zetu, utakutana na mikutano yetu, utakutana na mahubiri yetu. Asante mtumishi wa Mungu anapokuja, karibu kwa kusikiliza kile kinachoendelea. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu punga mkono namna hii. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nichukue nafasi hii katika jioni ya leo kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia kibali cha kuwepo katika viwanja hivi tukiletea habari njema za neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi nikukaribisha unaposikia maneno haya na sauti hii mahali popote ulipo, ima uko katika maeneo yako ya biashara, utaendelea kufanya biashara lakini tutakusikia kwa njia ya sauti hizi. Hebu fuatana nasi kuanzia sasa tunapoenda kuanza kuyachunguza maandiko matakatifu. Lakini kama unaweza kusogea, basi tunakuomba usogee ili tuendelee kufunua siri hizi za neno la Mungu ili zituongoze. Karibuni katika hotuba ya jioni ya leo au mada ambayo tunaenda kuijadili pamoja na ninyi inayosema dunia katika zahama. Dunia katika zahama. Tunasimama katika zahama kuu ya dunia. Misukosuko katika dunia na mabadiliko ya tabia nchi yamezua hofu miongoni mwa wakazi wa dunia na kuleta maswali mengi kwa wanadamu, maswali yanayosema nini hatima ya dunia hii?
Dakika ngapi?
Wapendwa, tunasimama katika kingo za changamoto na harakati nyingi za dunia. Mwenye macho haambiwi tazama, wewe mwenyewe unaona namna ambavyo misukosuko katika dunia ambavyo inatia taharuki kwa wakaaji wa dunia na hivyo kusababisha maswali mengi, watu wengi wakijiuliza nini hatima ya dunia hii? Je, dunia hii inajiendesha yenyewe, haiko mikononi mwa anayeiratibu? Karibu katika mikutano hii ili tujue hatima ya dunia hii.
Daktari, mnazunguka kule
Mwinjilisti Luka akituhabarisha namna ambavyo matukio yatakuwa katika kipindi hiki katika Injili ya Luka sura ya 21 aya 26, anasema watu watavunjika mioyo kwa sababu ya mambo yatakayokuwa yakiupata ulimwengu.
na
Mioyo ya wanadamu itavunjika, itapoteza matumaini kwa sababu ya mambo yatakayopata ulimwengu. Lakini Nabii Yoeli naye akatujulisha mambo haya ya kwamba wakati dunia itakapofikia katika zahama, katika Yoeli 1:10 akasema nchi itaomboleza, nchi itaomboleza kwa sababu mashamba yataangamia kwa mafuriko ya maji na kwa jua. Hiyo ni Yoeli 1:10. Na katika Yoeli 1 aya ya 4 anasema na yatakayosazwa na kunutu yataliwa na madumadu. Kwa hiyo kutakuwa ni msukosuko kati ya mtu na mtu, kati ya mmea na mmea, kati ya kiumbe na kiumbe, kwa sababu tabia nchi italeta mabadiliko makubwa katika uso wa dunia hii. Na Yoeli akasema wanyama nao hawatabaki salama. Katika kitabu cha Yoeli sura ile ya kwanza na katika sura ya kwanza aya ya 18 anasema makundi ya wanyama nayo yatadhoofika, wanyama wataangamia kwa magonjwa au kwa mafuriko na adha zingine zote zitakazotokea. Yoeli anahitimisha kwa kusema wanadamu watalazimika kukata maneno wakiwa katika mashaka makubwa. Hiyo tunaisoma katika Yoeli 3:14. Msomaji, tupe habari. Yoeli 3:14 anahitimisha akisema wakati mashamba yatasukasuka na kuangamia, wakati wanyama watataabika kwa kudhoofika, mwanadamu atalazimika kushuka katika bonde lenye mashaka makubwa akikata maneno. Msomaji,
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yoeli sura ile ya 3 mstari wa 14, makutano makubwa, makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno,
tupe habari. Haya ni makutano ya wanadamu kwa sababu ya zahama kuu ya dunia, wamo katika bonde la kukata maneno
Kwa maana siku ya Bwana i karibu katika bonde la kukata maneno.
Kwa maana siku ya Bwana i karibu katika bonde la kukata maneno. Nabii huyu akitazama ulimwengu wetu wa sasa, alituona japo tuko katika harakati za kibiashara na shughuli mbalimbali, lakini anatuona katika mtazamo ya kwamba tuko katika bonde la kukata maneno. Bonde la kukata maneno. Tunakata maneno, wengine wakisema kwa nini haya? Na kama kweli Mungu yupo, kwa nini anaruhusu? Wanakata maneno na kusema hakuna Mungu. Wako wengine wako katika bonde la kukata maneno, wanapoona zahama hii ya dunia wanakata maneno wakisema ni kweli Mungu yupo, lakini inawezekana Mungu amejificha kwa sababu ya maovu ya wanadamu, ndio maana hajali. Hao nao wako katika bonde la kukata maneno. Makutano makubwa, makutano makubwa wako katika bonde la kukata maneno, katika bonde la kukata maneno. Habari njema tunazileta jioni ya leo ya kwamba iko habari njema. Ulimwengu huu pamoja na adha na changamoto zake zote haujaachwa ujiendeshe, haujaachwa ukielewa wenyewe, yupo anayeushikilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunga Zaburi anatuletea habari njema akitujulisha katika Zaburi ya 74 aya ya 22.
Kitabu kile cha Zaburi sura ya 74
Zaburi 74 aya ya 22.
74 Zaburi mstari wa 22, neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasemaje, msomaji?
Ee Mungu, usimame ujitetee mwenyewe
Ee Mungu, usimame sasa ujitetee mwenyewe, maana wanadamu wako katika bonde la kukata maneno. Wengine wanakata maneno wakisema kama Mungu angekuwepo, kwa nini asidhibiti haya? Wanaishia kusema hakuna Mungu. Wengine wanasema Mungu yupo, lakini inawezekana amejificha mbali sana, hawezi kushughulika na mambo haya. Daudi katika roho anasema, Ee Bwana, saa imefika, usimame ujitetee mwenyewe, useme mwenyewe. Hii dunia kweli umeiacha mikononi mwa mwanadamu? Hii dunia umeiacha ijiendeshe? Rudia msomaji.
Ee Mungu, usimame ujitetee mwenyewe,
Ee Mungu, usimame sasa ujitetee mwenyewe.
ukumbuke unavyotukanwa
Kumbuka unavyotukanwa, unavyotafsirika juu ya tabia nchi na mabadiliko yake.
na mpumbavu mchana kutwa.
Na mwenye na mpumbavu mchana kutwa. Na mahali fulani Daudi anasema hawa wapumbavu ni wale ambao wamefikia mahitimisho yao kusema hakuna Mungu. Rafiki zangu, Mungu yupo. Haijalishi umesongwa na magumu kiasi gani, yasikuongoze kutafakari ya kwamba hakuna Mungu. Maana neno la Mungu limesema yeye aliye mpumbavu ndiye atakayefikia hatua ya kusema hakuna Mungu. Habari njema, Mungu yupo. Na sasa katika mikutano hii hatuleti maneno ya mtu, hatuleti hadithi za kutunga. Mungu mwenyewe atathibitisha juu ya kile kinachoendelea katika sayari hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu mwenyewe anaenda kuthibitisha juu ya kile kinachoendelea katika hii sayari dunia, ya kwamba haijaachwa mikononi mwa mtu. Yeremia 23 aya ya 23.
Yeremia 23
Aya ya 23.
aya 23, neno la Mungu linasema,
Tupe habari.
mimi ni Mungu aliye karibu.
Wakati Daudi anasema, ee Bwana, saa imefika, simama udhihirishe, utoe majibu kwa hawa wanadamu wanaoteseka na mabadiliko ya tabia nchi, wanakata tamaa na kudhoofika. Wakati fulani wanafika mahali na kusema inawezekana hakuna Mungu. Mungu sasa anaanza kutoa majibu katika kitabu cha Yeremia 23 aya ya 23 na 24, anasema
Mimi ni Mungu aliye karibu,
Mungu anasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana.
asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali.
Mungu sio Mungu aliye mbali kama tunavyodhani.
Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pa siri nisimuone?
Mwenyezi Mungu anasema, je, mwanadamu yeyote anaweza akajificha mahali pasiri asimuone?
Asema Bwana.
Anayesema ni Bwana. Habari njema ni kwamba, habari njema ni kwamba Mungu ni Mungu aliye karibu.
Je,
Mungu hajajificha.
Mungu si kwamba haoni kinachoendelea duniani. Yeye ni Mungu aliye karibu na hakuna chochote kilichofichika machoni pake. Msomaji, je,
Je, mbingu na nchi hazikujazwa nami, asema Bwana.
neno la Bwana linasema, Mwenyezi Mungu anasema yeye hayuko mbali wala hajajificha. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami, asema Bwana?
Amina.
Hivyo changamoto za maisha, mzunguko wa mataifa, hali mbaya katika uchumi na adha zote zinazotokea kwa sababu aidha ya mabadiliko ya tabia nchi yasituongoze kufikiria kwamba Mwenyezi Mungu ameitelekeza sayari hii dunia, au ya kwamba tukaingia katika mawazo ya kwamba hakuna Mungu. Mungu anasema yeye yupo na hayuko mbali, yuko pote, amejawa yeye katika ulimwengu wote, hakuna mahali ambapo hayupo. Swali linaendelea, kama wewe Mungu uko kila mahali, haya yanayoendelea katika hii sayari dunia huyaoni? Yeremia 33 aya 3.
Yeremia 33 aya ya 33.
Asante Mwenyezi Mungu kwa kutujulisha ya kwamba wewe ni Mungu uliye karibu, wewe ni Mungu ambaye hauko mbali. Swali letu sisi uliotuumba, tunapotatizwa na kutishwa na mabadiliko ya tabia nchi na haya yanayoendelea katika sayari ya dunia, kwa sababu wewe uko karibu, je, huyaoni haya? Msomaji,
Yeremia
33 aya ya 3.
mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, niite nami nitakuitikia.
Bwana anasema, haleluya!
Amina.
Bwana anasema, niiteni nami nitakuitikia,
Nami nitakuonyesha mambo makubwa
nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua wewe.
magumu usiyoyajua.
Aha, kumbe Mungu hajaitelekeza sayari dunia. Mungu hayuko mbali na sayari dunia. Mungu yupo, amengoja. Niiteni nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu mazito usiyoyajua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amengoja katika shida yako ujue kuna Mungu, kisha umuite. Haleluya.
Amina.
Sayari hii haijaitwa bila mtawala. Yeye anasema usidhani haoni, amesubiri utambuzi wako. Je, unajua ya kwamba yuko Mungu? Ukishajua yuko Mungu, mwite naye atakuitikia.
Amina.
Mwite naye atakuitikia. Habari njema hii inanenepesha mifupa. Habari njema hii inaleta matumaini kwa aliyekuwa amevunjika matumaini katika moyo wake kwa sababu ya changamoto na shida na magumu anayokutana nayo, akidhania kwamba pengine Mungu hayupo, akidhania kwamba pengine Mungu amemwacha. Hapana, Mungu hawezi kuacha waja wake. Anachosubiri utambue ya kwamba yupo, kisha niite nami takuitikia. Haleluya.
Amina.
Tuite yeye katika shida zetu, mwite yeye changamoto zako, naye ni mwaminifu, ameahidi atakuitikia. Nabii Ezekieli naye katika sura ya 18 aya ya 32 naye anaendelea kuleta neno hili akisema, Ezekieli 18,
Ezekieli 22
Ezekieli 18:32.
32. Ezekieli 18 mstari wa 32, neno la Mungu linasema, maana mimi sikufurahi kufa kwake yeye afaye.
Tupe habari. Mwenyezi Mungu anasema hata hivyo, yeye hafurahishi kuona viumbe wake wakifa na kuhangaika. Hafurahishi hata kidogo, hafurahishi hata kidogo. Tupe habari.
Narudia, maana mimi sikufurahi kufa kwake yeye afaye, asema Bwana Mungu.
Rudia. Bwana Mungu anasema
Basi gairini mkaishi.
gairini mkaishi.
Amina.
Mungu hafurahii kuona wanadamu wakiendelea kuteseka na kufa. Mungu hafurahii hata kidogo. Mungu hafurahii hata kidogo. Na kwa sababu hafurahii hata kidogo, sikiliza anavyosema katika Isaya 45 aya ya 18. Mungu anasema, hasha, sifurahii hata mimi kuona watu wanavyoangamia, ajali zinavyoongezeka, mauaji yanavyotapakaa kila aina, wanyama wanaomboleza, wadudu wanatoweka, mashamba yanaangamia, mwanadamu anakonda. Si kwamba mimi Bwana nafurahia, la hasha.
Lakini ajenda moja inayosubiri, je, wewe mwanadamu unajua ya kwamba mimi Bwana niko? Ukiisha kujua hilo, niite nami nitakuitikia. Haleluya!
Amina.
Tuite yeye, naye anasema hivi, Isaya anatujulisha, Isaya anatupa habari. Msomaji,
Isaya 45 mstari wa 18.
ndio tupe habari.
Neno la Mungu linasema, maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi,
Maana Bwana aliyeziumba mbingu anasema hivi,
yeye ni Mungu ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya,
yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba hii dunia na kuifanya,
ndiye aliyeifanya imara.
ndiye aliyeifanya imara.
Hakuiumba ukiwa,
Hakuiumba ikae ukiwa,
aliiumba ili ikaliwe na watu.
aliiumba ili ikaliwe na watu. Sema amina.
Amina.
Mungu anasema sifurahii kuona watu wangu wanakufa, wanatoweka katika dunia. Mimi ndimi nimeiumba hiyo dunia, sikiiumba ikaliwe na makaburi, sikiiumba ikaliwe na watu waliokonda na kukata tamaa. Nimeiumba ikaliwe na watu wenye matumaini, wanaojua ya kwamba yuko muumba wao, naye ndiye anayewaongoza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unafadhaika katikati ya changamoto na magumu? Ni kweli yanayotokea katika dunia yanasikitisha sana, yanayotokea katika dunia yanavunja moyo. Ndiyo maana Bwana ametuagiza tulete habari njema za matumaini, ya kwamba usikate tamaa, usilalamike, usiwe miongoni mwa wapumbavu waliofikia mahali wakisema hakuna Mungu. No God. Anasema Mungu yupo, nipo, nipo. Na mimi sifurahii kuona makaburi juu ya uso wa ardhi. Nafurahi kuona mkiishi vizuri, mkifurahi na kutabasamu. Tatizo ni moja, hamjajua nipo, hamjaniita nikawaitikia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Baba yangu, mama yangu, rafiki yangu, matatizo yapo katika dunia kwa sababu ulimwengu umekengeuka kutomjua Muumbaji. Tunapoleta habari hizi tunaweka pendekezo kwako ya kwamba jua ulimwengu upo na uko mikononi mwa Mungu aliyeuumba. Shida ni kwamba wanadamu hawajatambua kwamba Mungu yupo. Katika shida ya matatizo yako ukitambua Mungu yupo, mwite, naye amesema atatuitikia. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Tumuite yeye naye atatuitikia. Hafurahishi kuona makaburi, hafurahishi kuona ajali zikitokea, watu wanakufa. Kweli anaona, lakini anachosubiri, anataka tumuite, tujue yeye yuko, na kwa kuwa tukijua yeye yuko, basi tutamuita. Na kwa sababu hatujajua kwamba yeye yuko na hatujamjua, hatujamuita, Isaya 24 aya ya 4 anatuambia haya.
Isaya sura ile 24
24 aya ya 4.
na mstari wa 4, neno la Mungu linasema,
Tutaenda msomaji katika Isaya hiyo hadi aya ya 6.
neno la Mungu linasema, dunia inaomboleza, inazimia,
Tupe habari. Dunia inaomboleza, inazimia.
ulimwengu unadhoofika,
Ulimwengu unadhoofika, unazimia.
unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Hata wakuu wa dunia walioshika hatamu za kutawala kuwa viongozi wanafika mahali wanafadhaika, wanazimia.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Tena dunia imetiwa unajisi na watu wanaoikaa,
kwa maana wameziasi sheria,
kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri,
wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
wamelivunja agano la milele.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii.
Mwenyezi Mungu anazidi kutoa maelezo mara baada ya kujitambulisha kwamba yeye yuko, hayuko mbali wala hajalala wala ulimwengu hajaukodisha mtu mwingine. Anasema tatizo la haya yanayotokea, pamoja na kwamba anayaona, ni kwa sababu watu wamefanya nini?
Wameiasi amri.
Wameasi amri yake. Twende msomaji.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii,
Ndiyo sababu laana inaitafuna hii dunia,
na hawa wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
na hao tunaoikaa Kuwa na hatia kwa sababu tumeasi amri, tumevunja sheria za Mungu.
Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea,
Ndio sababu tunaendelea kufa
watu waliosalia wakawa wachache tu.
na watu wanaoendelea kusalia wakawa wachache tu. Huyu anatoa hoja ya msingi kwamba tatizo tumekiuka utaratibu wa sheria na amri zake. Ndiyo maana laana zinaendelea kuibuka kila uchao leo. Ndiyo maana changamoto hazikomi, kwa sababu wanaoikaa dunia hii wameziasi amri. Sheria za Mungu hazijaliwi tena. Na kwa sababu hiyo basi laana imeila dunia. Na katika kitabu cha Malaki sura ya 2 aya ya kwanza na ya pili, nabii huyu naye anatujulisha jambo hili ya kwamba laana, misukosuko, hofu na matatizo yanayotokea katika dunia ni matokeo ya mwanadamu kumsahau muumba wake. Ni kwa sababu ya mwanadamu kuacha maagizo ya Mungu na amri za Mungu, ndiyo maana ulimwengu umejiendesha na kujipeleka katika zahama tunayokutana nayo.
Malaki sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, na sasa enyi makuhani,
Tupe habari. Neno la Bwana linasema hivi: na sasa enyi makuhani.
amri hii yawahusu ninyi,
Makuhani leo wanaoitwa ni watumishi wa Mungu ambao wanasimama kuelekeza ulimwengu na wanadamu juu ya kumjua Mungu. Mungu anageuka tena anazungumza habari za makuhani kwamba ninyi makuhani mlioko katikati ya wanadamu, ninyi wachungaji na viongozi wa dini mlioko katikati ya wanadamu, nimewapa dhamana ya kuwafundisha wanadamu kunijua mimi. Mbona hao wanadamu wanazidi katika uhalifu wa maagizo yangu? Makuhani mko wapi? Pata habari.
kama hamtaki kusikia
Ninyi makuhani, kama hamtaki kusikia maelekezo yangu
na kama hamtaki kuitia moyoni
na kama hamtaki kuyatia moyoni maagizo yangu
ili kulitunza jina langu, asema Bwana wa majeshi,
ili kulitunza jina langu, asema Bwana wa majeshi,
basi nitawapelekeeni laana,
nitawapelekeeni laana,
nami nitazilaani baraka zenu.
nitazilaani baraka zenu.
Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni.
Tunaosimamia masuala ya maadili ya dini, Mwenyezi Mungu anatupa lawama kwa viongozi sisi ambao tunasimama kuelekeza watu wamjue Mungu, kwamba tumeshindwa kuelekeza sahihi juu ya huyu Mungu wa kweli. Ndiyo maana laana ameziruhusu ziendelee badala ya baraka tunazozitangaza kila leo viongozi wa dini. Mbona hazibadilishi hali ya baraka katika dunia, ila laana inazidi? Ni kwa sababu makuhani nao pia hawajafanya wajibu wao kama Mungu anavyotaka. Bwana anazidi kusema maneno haya. Ndiyo sababu mambo yameharibika kuanzia katika nyumba za ibada. Makuhani hawajatekeleza jukumu Mungu aliloliweka. Hata tunakapotangaza baraka katika nchi, sisi makuhani ikiwa tumeenda kinyume na maadili ya Mungu, badala ya baraka pataletwa laana. Ndivyo Bwana wa majeshi asemavyo. Sasa Mungu anaendelea kusema katika Malaki sura ya 2 aya ya 7 na ya 8. Malaki 2:7 na 8 anaendelea.
Neno la Mungu linasema Malaki 2 mstari wa 7 na wa 8, neno la Mungu linasema, bali mstari wa 7, kwa maana yapasa midomo ya kuhani hifadhi maarifa.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Sikiliza Mungu anavyosema kwamba matatizo yameanza kuharibikia kwa makuhani ambao wamepewa kumtangaza huyu Mungu kwa wanadamu, kwa viongozi wa dini.
Narudia,
Wamesahau sehemu yao ambayo Mungu alipasa, na Mungu anasema ndiyo maana laana imeanza. Hata wakitamka baraka hazitoki baraka, ni laana, maana anayetoa baraka ni Mungu, ikiwa umesimama sawasawa katika maagizo yake. Anasema yawapasa watu waitafute sheria ya Bwana kinywani mwa kuhani.
Msomaji, rudia.
Mstari wa 7, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa,
Aha. Yapasa midomo ya kiongozi wa dini uhifadhi maarifa.
tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake,
Tena inawapasa watu waitafute sheria ya Bwana kinywani mwa kiongozi huyo,
kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Na hapa Mungu anasema wanadamu wa dunia hii wameingia katika matatizo kwa sababu wajumbe wa Bwana, makuhani, viongozi wa dini wamesahau kazi yao.
Mstari wa 8.
Tunapaswa turudi tujiangalie kwamba Bwana anatutaka tufanye nini ili hii laana katika dunia ikome katika watu.
Mstari wa 8, bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia,
Mmegeuka mkaiacha njia, enyi makuhani.
mmewakwaza watu wengi katika sheria,
Mmewakwaza watu wengi katika sheria, mkiwaambia sheria ya Mungu haipo, sheria imeondolewa, ni kwa neema, haina shida. Mungu anasema yawapasa watu waitafute sheria ya Bwana kinywani mwa kuhani, maana dunia imeila, laana imeila dunia kwa sababu wameharibu sheria ya Mungu. Sasa viongozi wa dini ndio wanapalilia laana ya dunia kwa kuwakopesha watu kwamba sheria ya Mungu haina kazi. Bwana anazidi kulalamika sana.
mmeliharibu agano la Lawi,
Agano la Mungu limeharibiwa na makuhani.
asema Bwana wa majeshi.
Anayesema ni Bwana wa majeshi, sio mwinjilisti Amosi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina,
Anayesema ni Bwana wa majeshi, na kwa sababu hiyo laana imeila. Hata viongozi wa dini tukijitahidi kutangaza baraka kwa watu hazitolewi, kwa sababu sisi wenyewe bado hatujasimama katika network ya Mungu anayetoa baraka. Maana baraka haiko kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu, yeye ni wakili, anayebariki ni Mungu. Ikiwa mtumishi wa Mungu yuko sawasawa katika network ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
amina,
Ndugu zangu, tuko hapa kwa wiki nzima, hatujaja kuhubiri dhehebu au dini ya mtu. Sisi tunaleta maneno ya Mwenyezi Mungu ili kunusuru hii dunia na kuwaandaa watu wajitayarishe kukutana na Mungu wao aliyewaumba. Haleluya, haleluya.
amina, amina.
Sikiliza, nabii wa Mungu anaendelea kutuelezea kwamba, nabii wa Mungu anaendelea kutuelezea kwamba, umesoma fungu la ngapi la Malaki?
Fungu la 7 na la 8, Malaki 2.
Malaki 2:17.
Malaki 2 mstari wa 17.
Sikiliza Mwenyezi Mungu anavyohitimisha maneno haya.
Neno la Mungu linasema,
Linasemaje?
mmemchosha Bwana kwa maneno yenu,
Bwana anasema, jamani, mmemchosha Bwana kwa maneno yenu.
lakini ninyi mwasema, tumekuchokesha kwa maneno gani?
Ninyi mnasema tumekuchoshesha kwa maneno gani?
Kwa kuwa mwasema,
Kwa kuwa mnasema ninyi makuhani, ninyi mawakili wa Mungu, kwa kuwa mnasema,
kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana.
yaani kwamba hamna shida, kila atendaye mabaya ni mema machoni pa Bwana, maana ni kwa neema tu. Wewe vile utakavyokuwa, neema ipo. Bwana anasema mmenichokesha, mnawaambia sheria haipo, kwamba hivyo mtu afanye atakavyo. Bwana anasema mmenichokesha mno. Ndiyo maana laana itazidi kuongezeka kila kunakokucha. Msomaji,
Naye narudia, kwa kuwa mwasema kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye huwafurahia watu hao.
ehe, ehe, ehe.
Au Mungu mwenye hukumu yuko wapi?
Watu wanatumainishwa maneno ya uongo kwamba hamna shida, hamna shaka, yaani usijali, tunaenda mbinguni, wala hakuna cha hukumu. Watu wanaliwazo, lakini Mungu anasema mnadanganywa. Haya tunayoyaona katika ulimwengu ni matokeo ya kumwacha Mungu na sheria yake na amri zake, na kwa sababu hiyo ndio sababu laana imeila dunia hii. Nabii Mika naye akaagizwa na Mwenyezi Mungu katika Mika sura ya 6 aya ya 13, naye anatujulisha jioni ya leo 6:13,
6:13 Mika, neno la Mungu linasema, basi kwa ajili ya hayo mimi nami nimekupiga kwa pigo liumizalo sana,
ndiyo ehe, Kwa ajili ya hayo Bwana anasema, nimeamua kuruhusu mapigo yanayoumiza sana kwa wanadamu ili wabusti wajue kwamba Mungu yupo, wamtafute.
Nimekufanya kuwa ukiwa kwa sababu ya dhambi zako.
Ndugu zanguni, kinachosababisha ulimwengu uwe na haya tulionayo yanayotuumiza ni kwa sababu ya dhambi za wanadamu, na dhambi za wanadamu ni kwa sababu wameacha maagizo ya Mungu. Jioni ya leo tunawakumbusha ya kwamba Mungu yupo na anatuhitaji tutembee na kufuata maelekezo yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anatuhitaji tufuate maelekezo. Na Isaya 22 aya ya 5, yeye akatumia lugha nzito.
Isaya sura ya 22 ule mstari wa 5.
Mstari wa 5. Mungu anasema
Neno la Mungu linasema, kwa maana siku ya kutaabika,
siku ya kutaabika,
siku ya kukanyagwa,
siku ya kutaabika bado iko mbele, na siku ya kukanyagwa bado iko mbele.
siku ya fujo inakuja
Siku ya fujo inakuja inayotoka.
itokayo kwa Bwana.
Yaani Bwana anasema hivi, haya tunayoyaona yakiendelea ni machache na bado kama hatutaki kurudi katika utaratibu wa kujua Mungu yupo na sheria zake zipo, ndizo zitakazotunusuru na hii laana, na makuhani tusipobadili mifumo tukawaelekeza watu kwenye sheria ya Mungu. Anasema na bado siku ya kutaabika inakuja, ambayo ni kiboko yao, tena siku ya kukanyagwa.
Bwana wa majeshi katika bonde la maono inabomoa kuta na kuililia milima.
Ni siku ya kukanyagwa. Hata aliye katika nyumba yenye kuta ndefu kiasi gani, imara kiasi gani, ya kwamba Bwana anapokuja kukanyaga. Tena nabii mwingine anatukumbusha kwamba kuna wakati Mungu aliwahi kutoa maonyo ya namna hii, watu wakapuuza, na akawaambia anakuja kukanyaga, wakadhani kwamba tutaona hivyo kanyaga. Sikiliza anavyotueleza nabii huyu katika kitabu cha Malaki sura ya 4 aya ya kwanza.
Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza.
Unajua wanadamu wanaposikia Mungu anasema ya kwamba nitakanyaga, wanasema kwamba tutaona atakavyokanyaga. Nitachoma kwa moto, wanasema tutaona atakavyochoma kwa moto. Sikiliza nabii anavyosema. Mungu amesema na bado kama haturudi katika maadili yake, kuna muziki wa kiatu chake atakanyaga. Hiyo siku inakuwaje? Malaki.
Malaki 4 mstari wa kwanza.
Tupe habari.
Kwa maana angalieni, siku ile inakuja,
Wapendwa, angalia siku hiyo inakuja, inawaka kama tanuru.
inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi
Watu wote wenye kiburi na dhihaka, wanaotenda uovu, haijalishi wanahubiriwa, wanasikia, lakini wana kiburi, wanadhihaka, wanatenda uovu.
na wote watendao uovu
Tupe habari,
watakuwa makapi
watakuwa makapi. Jamani, watakuwa nini?
makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza,
Makapi. Siku hiyo inayokuja ni ya kuteketeza kabisa.
asema Bwana wa majeshi,
Anayesema ni Bwana wa majeshi, huyo aliyesema ndiye aliyeiumba dunia.
hata haitawaachia shina wala tawi.
Hata acha shina wala tawi. Ni habari ya kusikitisha kwamba ndugu zanguni, Mungu amesema na bado inakuja kiboko yake ya kukanyaga. Petro anatueleza wa pili 2:4, Petro wa pili 2:4 anasema wako watu waliishi katika kipindi kabla ya gharika. Bwana vivyo hivyo alijitaabisha kutuma wajumbe wakawaonya, na mwisho Nuhu akawaambia Bwana atakanyaga hii dunia kwa gharika, usalama ni kujitenga tuingie katika safina. Watu wakadhani ni masiara ya huyo mzee, hana kazi. Petro anarudisha tena aya hii kwa kizazi hiki. Msomaji,
Kitabu kile cha waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa
ndio Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa,
bali aliwatupa shimoni akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu.
tupe habari ndiyo,
Wala hakuuachilia ulimwengu wa kale,
wala hakuwaachilia ulimwengu wa kale.
bali alimhifadhi Nuhu
Alimtunza na kumhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7.
mjumbe wa haki na watu wengine 7, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu.
Hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu kwa watu wasiomcha Mungu.
Mstari wa 6,
Anatukumbusha kisa cha gharika ya kwamba hapo pia Mungu aliwahi kuwatahadharisha wanadamu juu ya hatua wanazopata kuzifanya wasalimike, lakini wakakaidi. Alikanyaga. 6 wa 7, maliza.
tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora,
Tunakumbusha tena kulikuwa na miji mingine ya Sodoma na Gomora, nao waliacha sheria ya Mungu.
akaipindua na kuifanya majivu,
Aliipindua na kuifanya majivu.
akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Aliifanya hayo yote yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano yatufundishe sisi kwamba tunaposikia maonyo tukiyakaidi, tukayadharau, kama wale hawakupona, hata kizazi hiki hakipiti.
Akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao waharifu.
Aliyepata neema kwa Bwana katika Sodoma na Gomora ni Lutu peke yake, kwa sababu alihuzunishwa na kuumia alipoona wanadamu wanazidi kumwacha Mungu. Hata wanapopewa mafunuo kwamba Bwana anasema hivi hawajali, lakini ajali yao iliwakuta kwa ghafla. Na kwa sababu tunakumbushwa hayo katika kitabu cha Waebrania 2 aya ya 1 hadi ya 3, tunakumbushwa, ndugu yangu wewe ambaye umepata neema hii jioni ya leo kusikia jumbe hizi ya kwamba haya yanayotokea matokeo yake ni kwa sababu watu wamemkataa Mungu, wamekataa amri zake, utaratibu wake, ndio sababu laana inazidi kuongezeka. Na Mungu anasema amesubiria watu wajue yeye yuko, niiteni nami nitakuitikia. Na ikiwa watu watakataa kumuita wakawa washupavu, sisi nini kinatokea? Waebrania 2 aya ya 1 hadi ya 3
Ibrania 2 mstari wa 1 hadi wa 3, neno la Mungu linasema, kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
inasemaje? Ndugu zanguni, jioni ya leo kwa huruma za Mungu tunaambiwa imetupasa kuyaangalia hayo yaliyosikiwa yakisema jioni ya leo. Imetupasa kuyaangalia hayo tuliyoshuhudiwa jioni ya leo juu ya kizazi cha gharika na Sodoma, ili somaji
Neno la Mungu linasema,
tupe habari,
narudia mstari wa kwanza, Waebrania 2 mstari wa kwanza, kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
ndio twende.
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi
Aha, ndio. Sisi
je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii,
je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii,
ambao kwanza ulinenwa na Bwana,
ambao kwanza ulinenwa na Bwana
kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Sisi je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona ndugu yangu? Tunapoenda kuhitimisha tafakari haya yote ambayo umeyasikia wewe unayopata namna hii kuyasikia, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Na nabii Mika katika sura ya 6 aya ya 8 naye anasema,
Mika 6 mstari wa 8 ndipo tunasogea kusoma kitabu cha Mika
tupe habari. Mika 6 aya ya 8,
6 aya ya 8. Neno la Mungu linasema,
ndio.
ee mwanadamu,
Ee mwanadamu,
yeye amekuonyesha yaliyo mema,
ee mwanadamu, jioni ya leo unayosikia maneno haya, yeye Mwenyezi Mungu amekuonyesha
Yaliyo mema.
Amekuonyesha yaliyo mema.
Na Bwana anataka nini kwako?
Unadhani Bwana anataka nini kwako? Wewe mwanadamu, jioni ya leo Mungu anakuuliza, amekuonyesha hatari ya dunia, changamoto za dunia, matokeo ya dunia, akakuonyesha mlango wa kutokea kwamba yeye yupo, anahitaji umjue. Zaidi ya kumjua, anahitaji umwite, atakuitikia. Wewe mwanadamu, kwa kuwa amekuonyesha hayo, unadhani anataka nini kwako?
Ila kutenda haki
Anataka utende haki,
na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu Mungu wa.
utende rehema na utembee kwa unyenyekevu na Mungu wako. Sema amina.
Amina.
Unadhani anataka nini kwako Mungu? Unataka nini kwako Mungu? Anataka nini? Mwisho, aya ya mwisho 14 Ufunuo aya ya 7.
Kitabu kile cha Ufunuo,
Mungu anataka nini kwako kijana? Unapoyaona haya, baba yangu, Mungu anataka nini kwako? Anataka nini kwako?
kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7, neno la Mungu linasema,
Kabla hujasoma, Mungu anataka nini kwako? Tatizo la Mungu kwako sio sadaka. Tatizo la Mungu kwako ni ya kwamba ujue kutenda haki, ujue kujua ya kwamba kutenda haki siwezi kukujua kama hamna sheria ya Mungu. Singejua kuiba kama sheria haipo. Anatuambia tuijue sheria ya Mungu, tutembee katika makatazo yake na maamrisho yake. Akisema hiki usifanye, acha. Akisema fanya hivi, fanya. Si kwamba unaache kwa kujidanganya kwamba ninaenda kila siku ya ibada na zaka na sadaka. No. Anachokitaka, anataka utiifu kwa maelekezo yake yote. Sio lililo dhambi liitwe haki na haki liitwe dhambi. Mwisho anasema
Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7, neno la Mungu linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
tupe habari. Aha. Aha.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Bwana anachokitaka, mcheni Mungu na kumtukuza. Mcheni Mungu na kumtukuza. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
saa ya hukumu yake inakuja. Anakuja kukanyaga wale wote wasiomcha Mungu na kumtukuza, wale wote wasiotembea katika maagizo yake. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Sujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Anachokihitaji kwako ni ibada. Ujue kwamba ndiye umwabudu yeye, ndipo utapona katika saa ya hukumu. Sema amina.
Amina.
Mcheni Mungu na kumtukuza, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake inakuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Wangapi katika jioni ya leo wanasema, ee Mwenyezi Mungu, nijalie wepesi wa kukucha wewe na kukutukuza. Nyosha mkono mahali ulipo, punga namna hii. Haleluya, haleluya. Barikiwa na Bwana, na Bwana akuongoze, akufanyie wepesi wa kuyajua na kumtukuza yeye. Saa ya hukumu uwe miongoni mwa watakaofaulu, na abariki maneno haya katika jina la mwanaye Yesu Kristo, amen. Naam, naam. Saa ya hukumu, saa ya hukumu imekuja. Tumsujudie aliyeziumba mbingu na nchi na chemichemi. Ndugu zangu wapendwa, wale mnaoendelea kunisikia mkiwa mbali na kusikiliza hotuba hizi zinazoendelea katika viwanja hivi vya Nyakanazi, na wewe utakayenifuatilia au unaendelea kunifuatilia katika mitandao ya YouTube,
Nasoma mtumishi au nasoma? Andaa kitabu cha Tumaini la Chemchemi na ile Pambano Kuu moja.
saa imefika ya watu wa Mungu kueleza ukweli. Saa imefika ya maneno ya Mungu kuwekwa
Vitabu vingine visivyo na nani hapo vivitoke.
Mambo yanayoendelea leo ni mazito, kama maneno ya mtumishi alivyozungumza hapo awali. Leo watumishi wa Mungu tumebaki kuwa na neno moja tu ndani ya makanisa yetu, ya kwamba tunataka maokoto tu, tunataka sadaka.
Kitatumika.
Tukuombe endelea kufuatilia mkutano huu, tutakueleza kazi ya zaka na sadaka. Leo watu wamegeuza kuwa makanisa kuwa sehemu ya kutumia pesa. Tukuombe uendelee kufuatilia katika mikutano hii, utajua vizuri kazi ya sadaka inapaswa ifanye nini, kazi ya zaka inapaswa ifanye nini, na sio kwa ajili ya matumbo ya watu. Leo hata mtu akienda kuiba, ameenda kuzini, ameenda kufanya mauaji, amevunja sheria ya Mungu, maadamu amekuja mimbarini na maokoto, amekuja mimbarini na pesa, anaonekana huyo mtu wa thamani sana. Kwa saa imefika ya ukweli wa Mungu kuwekwa wazi. Kwa hiyo wewe unaendelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii, na wewe ambaye hujajua utaupata sehemu gani, unaweza ukaandika katika mtandao wako wa YouTube, andika Nitume Mimi TV, na utakutana na taarifa zetu zote katika chaneli hiyo. Na kwa yeyote aliye na maswali, narudia kutangaza kwamba kuna nafasi tatu za maswali. Njia ya kwanza ya maswali ni njia ya simu. Unaweza ukatuma swali lako kwenye namba 0762 31 0808, au unaweza ukaandika swali lako kwa njia ya karatasi na ukaniwasilishia. Lakini pia unaweza ukawa una swali la papo kwa papo, utakuja hapa, tutakupa maiki, utauliza swali lako la papo kwa papo na utajibiwa majibu. Kwa hiyo sasa tunapokwenda katika kipindi cha pili, niwaombe watu wa Mungu tusimame kwa maombi kwa ajili ya kipindi cha pili. Tuombe kwa ajili ya kipindi cha pili. Tufumbe macho tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu uishiye mahali pa juu, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu na saa hii, ya kwamba sasa imetupasa ujumbe wa malaika watatu kuhubiriwa, na watoto wako wausikilize na wafanye maamuzi ya saa ya mwisho. Bwana, katika viwanja hivi vya Nyakanazi, na yeyote anayesikia sauti hii, Bwana mvuvie, aupokee na usikie ujumbe huu wa malaika watatu, na fanye maamuzi kwa ajili ya ujio wako Bwana.
Amen.
Bwana, kila atakayesikia sauti hii, Bwana umfanye na kuone wewe na kulaki mawinguni.
Amen.
Tunapokaribisha kipindi hiki cha pili, mtumishi wako Bwana, yeye ni chombo tu, yeye ni spika tu. Bwana, mnenaji ukawe ni wewe.
Amen.
Asante Kristo kwa sababu utakuwa pamoja nasi katika vipindi hivi, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Mtumishi wa Bwana, karibu kwa kipindi cha pili.
Wewe nani? Wewe unaongeza sauti, yaani unapokata unaongeza sauti ili ujumbe. Maka, hebu nipunguzie vitabu vyako vingine ambavyo havina kazi, kwa maana mimi napenda vitabu ambavyo havitumiki vitoke, nitakosa pa kuweka. Sasa unapokuwa unasoma natakiwa uhuru kabisa, yaani nibaki na vile vinavyofanya kazi hapa.
Naam, tukiwa tunaendelea kumsubiri mtumishi wa Mungu kwa kipindi cha pili, endelea kusikiliza huo ujumbe.
Wa neno la Mungu kupitia nyimbo. Endelea kubarikiwa na Bwana akubariki. Amina.
Jamani, ya, leta.